Hamisi Hamadi.
Na mtazamaji, ni usiku mwingine tunakutana ndani ya runinga ya Citizen, taarifa zikiwa ni Nipashe. Hujambo popote ulipo na karibu tukupashe mengi tu ambayo tumekuandalia, lakini kwanza kama kawaida tunaanza na yaliyomo.
They tried to change it last year for the interns. We stopped them. They're again trying to change it this year. We will not allow it.
Madaktari na maafisa kliniki barabarani wakiandamana kulalamikia mikataba, malipo yao na SHA. Ni ibada ya Margaret Nduta aliyehukumiwa Vietnam, huku hatima yake bado ikisalia kwenye atiati. Afueni kwa wanafunzi wa vyuo vikuu baada ya bodi ya HELB kutoa shilingi bilioni 1.5.
Niliambiwa wakati gari linapeperuka mpata ajali usiachilie hiyo steering, kufa nayo. So nilikufa nayo mpaka mwisho, nilibaki naangalia juu.
Na kwenye Mwanamke Bomba hii leo tunamwangazia mwendeshaji magari ya Safari Rally Pauline Sheghu. Naam, asante sana kwa kuchagua taarifa zetu. Karibu basi tukupashe nikiwa na mwenzangu upande wa pili Njoki Shege. Na tunaanza na taarifa kwamba sekta ya afya inaendelea kukumbwa na misururu ya migomo huku madaktari na maafisa kliniki hii leo wakifanya maandamano hapa jijini Nairobi. Chama cha madaktari nchini KMPDU kinaongoza maandamano kulalamikia miongoni mwa masuala mengine matatizo ya bima ya SHA, mishahara ya madaktari na serikali kukosa kuwafikia mikataba ya awali. Maafisa hao wameandamana hadi bunge kutaka kandarasi za kudumu kwa wahudumu wa afya wa UHC, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Willy Lusige.
Kuanzia hospitali ya kitaifa ya Kenyatta hadi makao makuu ya bima ya afya ya SHA, kisha hadi bunge la taifa, nyimbo za kizalendo zilirindima kwenye maandamano ya muungano wa madaktari wa KMPDU wakielezea ghadhabu zao kuhusu njama wanayodai serikali inapanga kupunguza mishahara ya madaktari wanafunzi.
CBA is sacrosanct, and once it is agreed, it can't be changed. They tried to change it last year for the interns. We stopped them. They're again trying to change it this year. We will not allow it.
Madaktari wakisema hawatakubali madaktari walio kwenye mafunzo kupunguziwa mishahara.
Now you never to give up, because no doctor will give up. And the time for actions will be now. We should all be ready.
Si hayo tu, wakiwasilisha malalamishi yao kwenye afisi kuu za bima ya afya ya SHA kulalamikia kufeli kwa bima hiyo na taabu wanazopitia madaktari wanapotafuta matibabu, ikidaiwa SHA imeshindwa kuwalipia gharama ya matibabu na kupelekea baadhi yao kuzuiliwa hospitalini.
We have a doctor who died last week at Kenyatta. The bill was 299,000. Social Health Authority only paid 28,000.
Ujumbe wao ukiwa mmoja kwa serikali.
We will have a strike notice in May, actually on 9th of May, if these matters are not resolved.
Maafisa wa kliniki kuko pia wakiandamana hadi bungeni kuishurutisha serikali kuwapa ajira rasmi wafanyikazi wa huduma ya afya mashinani UHC 8571 baada ya kufanya kazi kikandarasi kwa miaka 5.
Tunataka wakeze kutuweka katika permanent and pensionable terms.
Not been paid their graduate for 5 years and they are demanding for the same.
Huku madaktari wakiapa kije kiangazi ama ije mvua ya masika hawatokubali mabadiliko yoyote kuhusiana na makubaliano ya malipo ya mshahara kwa matabibu matarajali, ukipenda medical interns. Pia wameelezea ghadhabu zao kuhusiana na ukosefu wa huduma bora kwenye bima mpya ya SHA. Willy Lusige, runinga ya Citizen, majengo ya Bunge, Nairobi.
Na kwingineko tunaarifiwa kwamba Wizara ya Afya sasa inasema inahitaji bajeti zaidi ya 90% ya bajeti ya mwaka jana wa kifedha, ikisema majukumu yake yameongezeka haswa kufuatia bima ya SHA. Waziri wa Afya Deborah Barasa alifika mbele ya kamati ya afya ya bunge la Senate pamoja na makatibu wake wawili kutetea masuala mbalimbali yanayoendelea kuibuka kwenye wizara hiyo. Mwanahabari wetu Emily Chebet anatupasha mengi.
Maafisa wakuu wa Wizara ya Afya walifika mbele ya Bunge la Seneti kutetea fedha wanazotaka katika bajeti ijayo. Wawakilishi wa idara ya huduma za afya wakisema kuwa walitaka shilingi bilioni 465 lakini wametengewa bilioni 172 tu.
This comprises of 145.1 billion in recurrent and Kenya shillings 27.5 billion in development. The overall funding gap to the State Department share, which have enumerated here, stands at Kenya shillings 254.2 billion.
Previously, the budget of SHA was not included in our budget. It was an AGA. They were not getting a portion. They were not in our budget. They have been domesticated for the first time in the budget.
Kamati hiyo ya afya ikimtaka Katibu Harry Kimtai na maafisa wake kueleza sababu za ongezeko hilo ikilinganishwa na mwaka jana.
Your argument is that you have so many presidential functions, but those functions are actually not your constitutional obligation. They are for county governments. Why not send that money to county government for them to be able to build their health facilities?
Maafisa wa idara ya afya ya umma kwa upande wao walikuwa na wakati mgumu kueleza sababu za kutaka kuongezewa zaidi ya shilingi milioni 600.
Community health promoters at the rate of 2,500 each and additional for administration.
So if my mathematics is right, in a year it's 30,000 shillings. If you multiply 30,000 by 8,000 additional workers, gives you 240 million. So the administrative cost to it is more than 100%. Because then if you say 652 minus 240, you get almost 400 million for administrative to administer 8,000 workers.
Maseneta pia wakiitaka Wizara ya Afya kuwapa wahudumu wa afya chini ya mpango wa UHC kandarasi za kudumu.
We want to see the budget of the next financial year, money for confirmation of UHC staff. We are not willing to take anything less than that. The reason we have not been able to pay is when we always say we are discussing and we are not putting on the budget. Then it means we are not willing. We are just playing games with the health workers.
Emily Chebet, Runinga Citizen, Nairobi.
Nane humu nchini hazijazingatia sheria inayotaja serikali hizi kutenga asilimia 30 za bajeti zao kwa miradi ya maendeleo. Msimamizi wa bajeti ameliambia kongamano la kitaifa la wawakilishi wadi humu nchini kwamba baadhi ya serikali za kaunti zinaendeleza ufisadi badala ya kuangazia maendeleo. Mwanahabari wetu Seth Olale ana taarifa kamili.
Ufisadi unaendelea kusambaa kupitia ugatuzi, huku baadhi ya wawakilishi wadi wakikosolewa kwa kushiriki ufisadi kupitia uhusiano wao na magavana.
Ghost projects, inflated contracts. Yeah? So with the best of intentions, if these corruption risks persist, we may not succeed in our oversight.
Akizungumza kwenye kongamano la kitaifa la wawakilishi wadi linaloandaliwa Nairobi, msimamizi wa bajeti Margaret Nyakang'o alifafanua jinsi ufisadi unavyotekelezwa kupitia ugatuzi.
Use of unauthorized commercial banks or even unbalanced fund budgets. These are some of the challenges that we come across.
Aidha, imebainika kwamba jumla ya serikali 38 za kaunti hazijatenga asilimia 30 za bajeti zao kwa miradi ya maendeleo.
We know that the ceiling for development expenditure is a minimum of 30%, not 30% allocation, but 30% spending.
Wawakilishi wadi pia wakikosolewa kwa kukosa kutekeleza miradi ya watangulizi wao, jambo ambalo linayumbisha maendeleo mashinani. Licha ya hayo, bado wito ulitolewa wa kutenga fedha zaidi kufanikisha ugatuzi.
It gives us a bigger scale of what you do other than oversighting your own specific governor and the few CCs member around your specific county.
Wawakilishi wote kutoka kaunti 47 wametakiwa kuwa katika mstari wa mbele ili kuhakikisha kwamba wanaangamiza ufisadi ili kufanikisha maendeleo. Seth Olale, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Na tukiangazia mengine ni kwamba Rais William Ruto hii leo amekuwa mwenyeji wa mfalme wa Uholanzi Willem Alexander kwenye ziara iliyoangazia pakubwa biashara na ushirikiano. Hata hivyo, suala la haki za binadamu humu nchini liliangaziwa baada ya Mfalme Alexander kuitaka serikali kutii sheria na kuwahusisha vijana katika uongozi. Hii ni baada ya vijana mitandaoni kutuma maombi kumtaka mfalme huyo kususia ziara humu nchini kutokana na utekaji nyara wa vijana. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge anaarifu mengi.
Your Majesty, good morning and welcome to Kenya.
Great it is to see you again.
Thank you very much.
Ziara rasmi ya mfalme wa Uholanzi Willem Alexander ilianza katika ikulu ya Nairobi. Hapa mfalme akipata heshima za juu kwa kupigiwa mizinga 21. Kisha ikawa ni fursa ya kujadili ushirikiano kati ya mataifa haya mawili, mikataba mitatu ya ushirikiano na kuimarisha biashara ikitiwa saini mbele ya Mfalme Alexander na Rais William Ruto.
We hope to.
Ziara hii ilijiri licha ya kuwepo na tetesi kutoka kwa mamia ya vijana ambao mwezi Januari walituma maombi wakimtaka Mfalme Alexander kususia kuzuru Kenya, wakidai ukiukaji wa haki za kibinadamu kutokana na visa vya utekaji nyara, swala ambalo mfalme aligusia na kutaka serikali kuzingatia.
The people of Kenya, like those of the Netherlands, want their rights as free citizens to be respected and their voices to be heard. I'm pleased that our country's strong and mature relationship allows us to devote attention during this visit to issues like human rights, good governance, and accountability.
Kiongozi huyo wa Uholanzi akisema atapata fursa ya kutangamana na vijana na kuwasikiza.
At the ambassador's residence, we will be meeting young Kenyans to hear their views on recent developments. What opportunities do they see to build a bright future for the country they love? A future in which everyone can participate on an equal footing.
Kwa upande wake, Rais Ruto aliangazia uhusiano kati ya Kenya na Uholanzi na ambayo imefanya pande zote kufaidi pakubwa.
Our nations share a strategic partnership dating back to 1964. Over the decades, this relationship has evolved, driven by mutual respect, common aspirations, and a shared vision for a greener, more sustainable, and prosperous future.
Ujumbe wa Mfalme Alexander ukilenga kushinikiza serikali kuangazia masuala ya utekaji nyara kwa kutoa majibu kwa Wakenya na kuzuia visa hivi kuendelea. Zaidi ya wawekezaji 150 kutoka kampuni 50 za Uholanzi pia wako nchini kutafuta nafasi za uwekezaji, wakilenga sekta za kilimo na maji. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Na tukigeukia masala ya elimu ni kwamba bodi ya mikopo ya elimu ya juu humu nchini HELB inasema serikali tayari imetoa shilingi bilioni 1.5 kugharamia mikopo ya wanafunzi wa vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu. Katika taarifa kutoka Wizara ya Elimu ama kutoka kwa Waziri wa Elimu Migos Ogamba, shilingi bilioni 1.56 zilitumiwa kwa akaunti za wanafunzi na kufikia sasa katika mwaka wa kifedha wa 2024 na 2025 jumla ya shilingi bilioni 32.7 zimepewa wanafunzi katika vyuo mbalimbali. Katika taarifa hiyo, wanafunzi wa taasisi za kiufundi za TVET wapatao 31,263 watafaidika na mgao huo, na katika vyuo vikuu zaidi ya wanafunzi 33,000 watapata fedha hizo kwa minajili ya karo na matumizi. Naam, tunapumzika kidogo tupate matangazo kutoka upande wa pili. Usiende mbali, muda usiokuwa mrefu tutarejea na taarifa zaidi.
The Smarter Bundle. Bundle imetosha. 30 GB monthly data. 400 minutes talk time to any network. 100% rudishiwa on Airtel Money transactions, bank to wallet, pay bills, and agent withdrawals. Subscribe to the Smarter Bundle today. Dial *544# or visit My Airtel app. Airtel Smarter Bundle.
Browse, chat, call Airtel Money. Airtel, a reason to imagine.
Mankuli ya Ramadhani.
Chemsha nyama kwenye sufuria na uongeze nusu ya viungo, saumu na tangawizi. Chemsha hadi nyama iwe laini. Maji yakikauka, ongeza mafuta na ukaange nyama. Ongeza kitunguu, koroga na uache iive. Ongeza nyanya, maji na mchele. Punguza moto kiasi na ufunike. Andaa na kachumbari.
Make this Ramadan everyone's Ramadan.
Sisi kama shirika la Elatia tunajaribu kuwaonyesha kuna nguvu wakati watu wameungana.
Jojo anadhani anapenda uboy, lakini akipata mtu mromantic kama mimi ata change mind.
Kila safari huanza na ndoto. As we celebrate 40 years, our promise is to be with you for life. Tufanikishe zaidi.
Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama taarifa zetu. Katika enzi hii ambayo mitandao ya kijamii inabadilisha jinsi watu wanavyowasiliana, chifu mmoja anatumia teknolojia si tu kwa burudani lakini pia kuelimisha. Felix Chesire, naibu chifu wa eneo la Kipcherere huko Baringo, amepewa jina la utani chifu wa TikTok kutokana na matumizi yake ya jukwaa hilo kupambana na pombe haramu, uraibu wa dawa za kulevya na changamoto nyingine zinazokumba jamii.
Naibu Chifu Felix Chesire kutoka Baringo, anayefahamika kwenye TikTok kama Soy Comedy, anaendelea na majukumu yake kwa kutumia njia tofauti kabisa. Hapa anashirikiana na vijana wawili wa eneo hilo, Vincent Chesang na Caleb Kiplagat, kutengeneza michezo ya kuigiza ya ucheshi zinazoangazia wale wanaopatikana na makosa ya kisheria.
Vijana at least wameona baada ya kuelimisha kuhusu disadvantages ya drugs, at least vijana wamebadilika. Pia nimehusisha mambo ya wamama, mambo ya maisha.
Maneno tunaenda half time, si tulipitisha? Yes. Tunaweka mtu
Vincent na Caleb ambao awali walikuwa wamezamia kwenye uraibu wa dawa za kulevya walibadilisha maisha yao kupitia juhudi za Chifu Chesire. Hii leo wanajishughulisha na kampeni ya TikTok wakieneza ujumbe wa mabadiliko na matumaini kwa vijana.
Mambo ya kuchoma makaa. Hiyo sio kutunza mazingira.
Video zao zinazoonyesha safari yao kutoka kwenye uraibu hadi sasa zimepata umaarufu mkubwa katika eneo la Baringo, hasa miongoni mwa vijana wa kizazi cha Gen Z ambao mara nyingi hawahudhurii mikutano ya baraza inayoandaliwa na chifu.
Simama kete, piga one lege.
Chesire alisema wazo la kutumia teknolojia lilitokana na haja ya kuwafikia watu wengi zaidi, haswa vijana ambao wanapendelea mitandao badala ya kuhudhuria mikutano.
Hapo wakati tulianza, obvious kulikuwa na hiyo challenges, wanasema chief ameenda kukaa na vijana, ameacha wazee. But kwa baraza nilikuwa na sensitize kuhusu umuhimu ya hii TikTok.
Kupitia video zao kwenye TikTok, watatu hao wamejikusanyia wafuasi wengi hasa kutoka eneo la Kipcherere. Ingawa wanatumia ucheshi, nia yao ni kuonyesha athari ya vitendo visivyofaa na kukuza mabadiliko, ujumbe ambao umevutia sana jamii ya eneo hilo. Chifu Chesire pia anahimiza umuhimu wa kuwasaidia waliobadilika maishani, watu hao pia wakihimizwa kuunda makundi ya kusaidiana ili kuhakikisha wanaendelea na maisha mapya yenye mwelekeo bora.
Nalala sel. Kakas. Kit age tugul netomo nyoru rabinik.
Naam, tukiachana na hayo ya chifu wa TikTok, ni kwamba kwa zaidi ya miaka 15 wamekuwa akishiriki mashindano ya uendeshaji magari ya Safari Rally, ulingo ambao umetawaliwa na wanaume kote ulimwenguni. Na mwaka huu amepanda daraja akiwa mwanamke pekee kutoka Kenya kujumuishwa kwenye orodha kuu ya shirikisho la magari duniani kwenye mkondo unaotarajiwa kuandaliwa humu nchini kuanzia siku ya Alhamis.
Si mwingine bali ni Pauline Sheghu ambaye pia alikuwa mtangazaji mahiri katika idhaa ya taifa KBC. Pauline ambaye uzoefu wake katika mashindano hayo ya magari umewapa motisha wasichana wengi, ndiye anayetupambia makala yetu ya Mwanamke Bomba wiki hii.
Pauline Sheghu ni msichana ambaye alizaliwa kule Taita Taveta, amelelewa na wazazi. Mimi ni mzazi, mfanyikazi wa serikali, mwendeshaji wa mbio za magari.
To begin the adventure, Pauline Sheghu.
Nilianza safari hii ya mbio za magari mnamo mwaka wa 2004 nikiwa kwenye chumba cha habari, wakati huo nikiwa mtangazaji katika shirika la utangazaji nchini KBC. Kulikuwa na yule mwendeshaji mashuhuri marehemu Ben Mushemi Baba Shiro. Kukatokea fursa kwamba alikuwa anafadhili kila kitu, lakini one of the terms, one of the requirements kwa timu yenyu lazima kuwe na mwanamke. So mmoja wa wanamichezo anaitwa Omole Asiko ananiambia, Pauline, tunaomba tu tuweke jina lako hivyo tu, tunaomba weke, kwa sababu nilikuwa naendesha gari tu za kawaida, akaona naweza nikashiriki. Baada ya kushiriki kwenye mashindano hayo, nikajiunga sana hicho kiwango cha kitaifa. Sasa nikajiingiza sasa kabisa kikamilifu. Sasa nikasema sasa hii ndio sasa nitaenda nayo sasa, nataka kwa sasa hii ndio itakuwa sport yangu. Hapo ndio nikaenda sasa kushiriki mashindano ya kitaifa iliyokuja mnamo mwaka wa 2011, ilikuwa ya around 930 kilometers, kilomita 930 kutoka Nairobi Kajiado unazunguka. Hiyo ndio ilikuwa shindano langu la kwanza kushiriki. Sasa hawa wanaume vile walivyoniona, waliniambia umejiunga nasi, wakanishika mkono na wakanipa motisha sana.
Na katika haya mashindano ya mbio za magari, kuna taratibu zozote ambazo mtu anastahili kuzifata kabla ya kuingia kuanza kushiriki kikamilifu ama inakuwa namna gani?
Taratibu ni muhimu kwa vile huwezi tu kuamka na unaingia kwenye hizi gari. Lazima uwe umepitia training na ni muhimu ufunzwe kwa vile haya magari sio kama haya magari mengine ambayo yanaendeshwa kwenye barabara. Unaonaje? Kitu kimoja ambacho siwezi kusahau, wanahesabu muda wa kuondoka, gari likazima. Gari likazima na likazima, mwenzangu ashafika, hata anakaribia kurudi, niko hapo. La pili ni wakati nilipata ajali nayo, na ninakumbuka tu kitu sitasahau ni kwamba niliambiwa wakati gari linapeperuka mpata ajali usiachilie hiyo steering, kufa nayo. So nilikufa nayo mpaka mwisho, nilibaki naangalia juu. Kaja nikaambiwa uko sawa? Nikaambia ndio niko sawa. Nikazima, wakanitoa. Kama mko sawa na hamhitaji usaidizi wowote, hii lazima uiondoe uinue juu. Ungekuwa na wanawake wengi sana. Lakini ufadhili imeondoa wengine walioshiriki hapo awali. Naangalia kuna mtu ako na macho mahali, mtu wa safety anaangalia. Hizi gari zinahitaji magurudumu, zinahitaji hawa mechanics walipwe, zinahitaji sisi kukuwa na hizo sare, inahitaji mafuta, inahitaji gari liwe liko sawa. Hizi gari ni gharama sana. Nikiwa kwenye hili gari najihisi kabisa kama mwanamke bomba, kwa vile nimechukua ushukani ya kuonyesha wanawake wenzangu kwamba hata we unaweza. Kuna dada, kuna huo uoga ndio, lakini unaogopa nini? Mimi niko hapa, nimepata ajali mara ngapi nikikimbiza hizi mbio za magari. Wito wangu ni kwamba fuata kile ambacho roho yako inataka.
Naam, tunamtakia kila laheri Pauline Sheghu katika mashindano hayo atakapokuwa akimenyana na wanaume wakati Safari Rally itaanza siku ya Alhamis. Tukiangazia mengine ni kwamba Hope Ligami ni mshindi wa kwanza wa 250,000 kupitia Jiomoshe na Shabiki Jet X. Mfanyabiashara huyo chipukuzi kutoka Ruaraka alitaka kujaribu kitu kipya mbali na avieta ya Shabiki.com. Ushindi huu unampa fursa ya kupanua biashara na kuboresha maisha yake nyumbani. Msichana huyo mwenye umri wa miaka 27 anasema kwamba jukwaa la Shabiki linaweza kusaidia wengine kupata msukumo wa kifedha. Kuna zawadi ya shilingi bilioni 2 za kushindaniwa. Wachezaji 10 walio na zidisho la juu wana nafasi ya kujishindia shilingi 50,000 kila siku.
Shabiki, so I follow them closely on all their social media platforms. So that is where I got wind of the promotion and I hopped onto the challenge. Nilieka stake ya 50 bob. Na actually sikujua itakuwa na the highest multiplier. This is not my first win. Nimekuwa nikiwin tuseme small small prizes. So for this, the 250,000 this time, I can say I was incredibly fortunate. To the ladies, I can also tell them this is not, it's not just something that only men can do. Actually, you can also unakuwa roju, unaingia pale and you bet, and who knows, you could be also the lucky winner. So that will really help me in boosting my business, and perhaps maybe I'll also continue some stalled projects zenye nilikuwa nazo nyumbani.
Haya, tunapata mapumziko mengine mafupi, lakini usiende mbali, muda usiokuwa mrefu tutarejea na mengine tuliokuandalia.
Brand Festival na Carrefour. Enjoy Dollar Baking Flour 2 kg at 119 shillings. Tuzo Milk 450 ml at 41 shillings. Carrefour Toilet Roll White 10 pack at 339 shillings. Haier 43-inch TV at 29,995 shillings. And Von Fridge 415 liters at 74,499 shillings. Brand Festival na Carrefour.
Investing helps you build a financial safety net for unexpected expenses, such as medical emergencies or job loss, reducing reliance on debt and giving you more control over your financial decisions.
Your money daily with Ziidi Money Market Fund, powered by M-Pesa. Opt in on your M-Pesa app or dial *334# today. Terms and conditions apply.
Ziidi.
Women are the pillars of society, breaking barriers in the workplace and their communities. This March, as we celebrate International Women's Day, Viusasa honors and applauds the incredible women in media and entertainment. Their work enlightens, inspires, and adds meaning to our lives.
Just amazing.
Happy International Women's Day from Viusasa.
Naam, tukigeukia spoti sasa ni kwamba serikali ya kaunti ya Nairobi inaendeleza kwa kasi ujenzi wa viwanja vya kisasa ukiwemo ule wa Joe Kadenge ambao awali ulijulikana kama City Stadium. Mwana spoti wetu Lukman Mahmud ametembelea viwanja hivyo na kuandaa taarifa inayofuata sasa.
Tangu kuharibika kwa zulia za nyasi bandia, uwanja huo wa City wenye historia ulisalia mahame, ila kwa sasa matumaini ya kurudi kutumika tena yanakaribia, ukarabati ukifikia 80%. Kulingana na waziri wa michezo kaunti ya Nairobi Brian Mulama, kukamilika kwa uwanja huo kutatoa nafasi kwa vijana kukuza vipaji vyao, kando na kuandaa mechi za ligi kuu nchini.
Turf ambayo imetengenezwa hapa imetoka kule Holland na inakuja inafiksiwa na wale wataalamu kutoka kule Holland ambao wanaelewa kuweka. Unajua hii kiwanja City Stadium the last time ilitengenezwa ilikuwa ni 2010. Imechukua miaka 15 kama hakuna serikali yote ambayo iliweza kututangulia ikuja ikatengeneza. So this is the first time serikali ya Governor Sakaja imeweza kuchukua hii nafasi ya kuweza kushughulikia viwanja. Tulianza kusema ya kwamba kwa manifesto ya Governor Sakaja ni kwamba tunataka ku make sure kwamba tuna nurture talent alafu tuna monetize the same talent.
Viwanja vingine vinavyojengwa ni pamoja na ule wa Woodley mtaani Kibra, Kihumbuini na ule wa Mwiki ambavyo vitakapokamilika vitarudisha Nairobi kuwa kitovu cha ukuzaji talanta.
Hiyo Dandora inatumika sana mpaka kuanzia asubuhi mpaka maeneo ya usiku. Ndiposa governor akaweza kutoa amri ya kwamba tuweze kuharakisha hizo viwanja zingine, na unapata ya kwamba hii viwanja si itasaidia tu wakazi wa Nairobi peke yao, itaweza kusaidia Kenya mzima, kwa sababu clubs zinatoka Kenya mzima zinakuja kuchezea hapa Nairobi.
Kabla ya kufunguliwa rasmi, maafisa kutoka FIFA watakuja kufanyia majaribio viwanja hivi na kisha kuviidhinisha kutumika.
Kando na kuafikia manifesto ya serikali ya kaunti ya Nairobi, utakapokamilika uwanja huu wa Joe Kadenge utaweza kusaidia pia katika kukuza soka ya humu nchini. Lukman Mahmud, Citizen Nipashe, Nairobi.
Na mtazamaji, kufikia hapo tunasema asante sana kwa kutizama taarifa zetu. Naitwa Mwanahamisi Hamadi, tukutane kesho kwenye jukwaa la afya tukiwa tunaangazia afya na mfungo. Tutakuwa na mtaalamu wa lishe pamoja na daktari akitueleza tu kwa kina jinsi gani unaweza kutumia funga kuimarisha afya yako, na iwapo pengine una matatizo ya kiafya.